Bwana, wakati mijadala ikiwa ni mingi sana na kumekuwa kuna maswali mengi sana, baadhi ya mashabiki wapenda soka, wachambuzi wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na kurejea kwa Jonathan Ikangalombo Ikanga Speed, usajili mpya wa dirisha dogo ndani ya klabu ya Yanga kurejea uwanjani. Bwana, kupitia kwenye ukurasa wa Jonathan Ikangalombo ameweza kuwatoa wasiwasi mashabiki na wapenda soka ambao wamekuwa wakiuliza pengine atarejea lini uwanjani. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Jonathan Ikangalombo, yeye bwana ameweza kuandika ujumbe unaosomeka hivi: "Hello wananchi, I hope all of you guys are happy and still waiting for me to join with my teammates at the pitch. Hope everything will be okay. See you soon wananchi." Alafu akaandika "Time will tell inshallah", ndicho ambacho amekiandika Jonathan Ikangalombo bana, akiwa anamaanisha kwamba anajua watu wengi sana wamekuwa wakiuliza kurejea kwake, lakini amesema hivi karibuni wamngoje kumuona akijumuika na timu yake uwanjani. Kwa hiyo pengine ni atajumuika lini, lini ataonekana, kikubwa tusubirie kumuona Jonathan Ikangalombo. Tunafahamu mchezo unaofuata bwana, Yanga wanakwenda kukipiga, wanaenda kucheza nani? Yanga wanakwenda kukipiga na JKT Tanzania. Kwa hiyo pengine huenda mchezo dhidi ya JKT Tanzania Jonathan Ikangalombo akaonekana, ama huenda pia asionekane, akaonekana kwenye michezo mingine kutokana na kauli yake. Yeye hajasimplify kwamba anakwenda kuonekana kwenye mchezo upi, lakini amewatoa hofu wale wote ambao wamekuwa na wasiwasi kwamba pengine huenda ni majeruhi ama na majeraha ya muda mrefu sana, lakini pia wale ambao pengine wamekuwa wakijiuliza ile kauli ambayo aliitoa aliyekuwa kocha klabu ya Yanga Sead Ramovic kuhusiana na kuzungumza kwamba Jonathan Ikangalombo bado hajawa timamu. Kwa hiyo siku akiwa timamu basi watamuona. Watu wakaanza kuhoji kwamba au pengine Jonathan Ikangalombo Ikanga Speed alisajiliwa akiwa majeruhi. Moja kati ya maswali ambayo walikuwa wanajiuliza baadhi ya mashabiki, lakini kwa kauli hii ama kwa ujumbe huu wa Jonathan Ikangalombo bwana, kila kitu kinakwenda kuwa sawa na muda sio mrefu Jonathan Ikangalombo anakwenda kurejea uwanjani. Tunafahamu toka aliposajiliwa ndani ya klabu ya AS Vita hajacheza mchezo wowote uwe wa kimashindano ama wa kirafiki, na tunafahamu kwamba kwenye dirisha dogo la usajili Yanga wamesajili wachezaji wawili tu, Jonathan Ikangalombo, lakini pia Patrick Israel Mwenda ambaye yeye tayari ameshaanza kuonekana kwenye baadhi ya mechi. Tumemwona mchezo dhidi ya Kagera akionekana na mchezo uliopita pia akionekana. Kwa hiyo bado kwa Jonathan Ikangalombo ambaye mashabiki wa Yanga wana shauku sana ya kutaka kumuona kwa sababu ya kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa ama kile ambacho alikuwa kikionyesha ndani ya klabu ya AS Vita. Tunafahamu kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na msaada mkubwa ama walikuwa na msaada mkubwa sana ndani ya klabu ya AS Vita akicheza pacha na Elie Mpanzu. Tunaona shughuli ya Elie Mpanzu kwa sasa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa wengi wanajiuliza kama Elie Mpanzu pengine kwa sasa moto ameanza kuuwasha, inakuwaje kwa Jonathan Ikangalombo Ikanga Speed ambao wengi wanapenda kumuita hivyo, lakini pia hata AS Vita wanapenda kumuita Ikanga Speed, moja kati ya wachezaji ambao wanasifika kwa mbio, lakini moja kati ya wachezaji ambao wanasifika kwa kuweza kupiga pasi za mwisho na kufunga. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao kwa Yanga ama mashabiki wa klabu ya Yanga wanashauku sana ya kumuona Ikanga Speed akiungana na Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Prince Dube, Clement Mzize. Wanapenda sana, yani wanatamani kumuona akiungana na wachezaji hao ambao wamekuwa na msaada mkubwa sana ndani ya klabu ya Yanga. Sasa kuna maswali pia ambao baadhi ya mashabiki wa Yanga wamekuwa wakijiuliza kwamba kama mechi mbili tu Yanga inamkunguta mtu goli 4, goli 5, 6, inakuwaje siku Ikanga Speed akiungana na kikosi hicho ambacho kimeendelea kutoa dozi kwa baadhi ya vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo ni moja kati ya maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa, lakini kutokana na ujumbe ambao Ikanga Speed ameutoa, pengine unatoa sasa matumaini kwa klabu ya Yanga ama mashabiki wa klabu ya Yanga kuona sasa kwamba muda sio mrefu Jonathan Ikangalombo huenda akarejea, na pengine huenda akarejea kwa huyu kocha mpya Hamidi ambaye ni raia kutoka Algeria, lakini pia akiwa na uraia pia kutoka Ufaransa, kwa hiyo na uraia pacha. Moja kati ya makocha ambao pia ukitazama CV zao, ukitazama mafanikio yao, 2016 akiwa na USM Alger kutoka Algeria akifika hatua ya nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba aina ya wachezaji ambao anakwenda kuungana nao pia unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani kama moto utakuwa ni ule ule, basi kuna timu ambazo zitapata shughuli kubwa sana kwa klabu ya Yanga ukijumuisha pia na usajili wa Jonathan Ikangalombo. Mpaka sasa ukitazama kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga ndio wanashikilia ule usukani wakiwa juu pale mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Fountain Gate, sare ambayo iliwafanya Yanga kuweza kukwea kileleni. Ukitazama msimamo, Yanga wanaongoza akiwa na pointi 45 michezo 17, Simba nafasi ya pili michezo 17 pointi 44, nafasi ya tatu ni Azam FC michezo 17.39, nafasi ya nne Singida Black Stars michezo 17.34, nafasi ya tano ni Tabora United michezo 17.28, nafasi ya sita, nafasi ya tano, nafasi ya sita ni Coastal Union michezo 17.21, nafasi ya saba ni Fountain Gate michezo 17.21, nafasi ya nane ni Mashujaa michezo 17.19, JKT Tanzania nafasi ya tisa michezo 17.19, Dodoma Jiji nafasi ya 10 michezo 17.19, KMC nafasi ya 11 michezo 17.19. Nafasi ya 11 ni KMC michezo 17.19, nafasi ya 12 ni Namungo michezo 17.17, nafasi ya 13 ni Tanzania Prisons michezo 17.17, nafasi ya 14 ni Pamba Jiji michezo 17.15, Kagera Sugar nafasi ya 15 michezo 17.12 na nafasi ya 16 ni Ken Gold michezo 17.6. Ukitazama msimamo namna ulivyo bana, ligi ni ngumu kweli kweli, ushindani ni mkubwa kweli kweli. Ukitazama kuanzia nafasi ya 8 mpaka nafasi ya 11 wote wana point 19, na ukitazama nafasi ya 12 mpaka nafasi ya 13 wana point 17, na ukitazama nafasi ya 14 ambayo iko Pamba, akishinda mchezo wake dhidi ya Azam maana yake atafikisha point 18 na kuwapita wawili hawa. Na ukitazama pia Azam tunafahamu na mchezo dhidi ya Pamba Jiji, akishinda atakuwa na pointi zake 42 nyuma ya wekundu wa Msimbazi Simba wenye pointi 44. Kwa unaweza ukatazama ni kwa namna gani ambavyo ligi imekuwa ngumu, na tumeona pia takwimu zikitolewa kwamba kwa sasa ligi ya Tanzania inashika nafasi ya 4 kwa ubora Afrika. Kwa unaweza ukaona msimamo unasadifu kile ambacho kilitolewa na takwimu kwamba Tanzania ama ligi ya Tanzania inashika nafasi ya 4 kwenye ubora barani Afrika. Kwa hiyo ni moja kati ya ligi bora na ligi ngumu, na unaweza ukatazama pia na aina ya wachezaji ambao wamekuwa wakisajiliwa kwenye vilabu. Tumeona Singida Black Stars wakisajili wachezaji wakubwa wakina Serge Pokou, lakini pia kina Jonathan Sowah, Elvis Rupia yuko pale. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani, lakini tumeona pia hata Ken Gold licha ya kuruhusu goli 6-1 dhidi ya Yanga, lakini wamesajili wachezaji wakubwa, majina makubwa, Bernard Morrison, Obrey Chirwa, Kelvin Yondani, Zawadi Gift Mauya na wachezaji wengi wako pale. Kwa hiyo ni moja kati ya ligi kubwa na hatuwezi kuona ama tusishangae kuona Ken Gold kwa michezo iliyobaki akitoka nafasi ya chini mpaka nafasi ya juu akijinasua kwenye kushuka daraja. Kwa hiyo ni moja kati ya ligi ambayo ni ngumu, lakini kubwa zaidi ni taarifa ama ujumbe wa Jonathan Ikangalombo kwa wale ambao wamekuwa wakiulizia.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.